We, umeona vile Dr. James Mwangi of Equity Bank amekasirika? Employees walimfanyia ile kitu, walimuibia more than 2 billion Kenya shillings. Eh? Naye ameamua atafuta more than 1000 of them ili hiyo makosa isifanyike tena. But I want you to know, bank employees steal money not because the system is weak, but because they understand the system. And the worst part is, these thefts are strategically small and recurring and just below the red alert threshold. Iwezi julikana. Wacha nikuonyeshe vile wanacheza hii game pole pole bila kujulikana. Number one, there is what we call sleeping accounts fraud. Hizi ni accounts zile hazina activities nyingi ama ni dormant za wazee, deceased, then they periodically withdraw kidogo kidogo tu bila kujulikana. Number two, ATM reversal scams. So when a client or a customer complain kwamba withdraw yake haikuwa successful, so an employees go there and initiate manual reversal. Anaweza delay kurefund ama apunguze pesa kidogo, but hutajua hiyo inaenda hivyo. Number three, forging signatures and manipulating checks. Wakiweza kuaccess physical documents kama hizi, wanajipatia pesa wao wenyewe through those checks kama wameforge. Number four, loan disbursement and ghost borrowers. Employees create borrowers profiles, wana approve loans, wana withdraw pesa na maisha inaendelea. Number five, reversal of failed transactions and pocketing refunds. So when customers complain about failed mobile transfers, employees wanafanya vile tu, they intentionally delay reversals ama wana reroute funds to proxy accounts, hizo zinaingia nyasi. Number six, internal systems exploit. IT person washikane hivi na cashier, that is digital robbery, hizo zinaenda hivyo. Number seven, bribe for service. Unaitishwa bribe wakuapprove loan haraka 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 ama wakuongezee limits ya vitu kama overdraft na kadhalika, hizo zinaenda hivyo. Number eight, cash shortage hidden in balancing tricks. Kama teller akona short, wanafanya wanakoroga ukarabati, inatoshana, but hizo pesa zinaenda hivyo. Number nine, system glitch syndicates. This is where employees wana fake kwamba kuna system glitch iko na kashida, then certain transfers are initiated, duplicated na zinawachwa hivyo, pesa zinaenda. And number 10, collusion with outsiders. This is where you understand inside information ikitoka, that is equal to outside robbery with minimal or no resistance at all. Hivyo ndivyo walifanya. So fanya hivi, kuwa macho, track all your accounts ukiweza every day. Kama kuna issue ya technical, ulikuwa na issue ya technical reversal ama withdraw, make sure you follow up with your account, otherwise pesa zako zitaenda, my friend.